Mashabiki wa Yanga, umepokeaje matokeo ya mchezo wa leo wa sare ya 1-1 dhidi ya Real Bamako?
Ndo mpira wa miguu mzee, nimepokea matokeo ya draw, nimeona kama yatanisaidia baadaye, maana pointi moja si haba ugenini. Kwa hiyo mwisho wa siku na respect kitu chochote kinachofanyika kwenye football. Wenzetu wametumia madhaifu yetu kwenye set pieces, dakika za mwisho wamepata goli la kusawazisha, wamepata pointi moja. Kwa hiyo mwisho wa siku mpira umeisha, lazima ukubaliane na matokeo ya mpira wa miguu kama ni shabiki wa mpira wa miguu, aidha kufungwa, kushinda au kudraw. So ndio kilichokuwa kimetokea pale, mpira umeisha, ndio tumekubali pointi moja si haba.
Unaizungumzaje performance ya mchezo wa leo?
Leo kidogo tumecheza vizuri kuanzia selection ya kikosi, Mwalimu Nabi amepanga kikosi kizuri ambacho tulikuwa sisi tunakitamani kiwepo. Kwa hiyo mwisho wa siku kikosi kimetoka, tuna imani na timu yetu. Jinsi mechi inavyozidi kwenda, dakika za mpira zinavyozidi kusogea, niliona kabisa timu yangu leo ina performance nzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku wamecheza vizuri, Mayele kafunga goli zuri, japo tulipata chance nyingi tulishindwa kuconvert kwa magoli. Mwisho wa siku ndo mpira wa miguu hivyo.
Umesema mmecheza vizuri. Mwalimu anaamini kikosi kilifanya kilichowapa alama tatu dhidi ya TP Mazembe ndio wameenda kuanza nacho. Huenda hiki imechangia kwa namna moja au nyingine nyie kupata sare.
Kwa hiyo mwisho wa siku tu si tunaipokea kwa mikono yote miwili pointi moja ya kiwanja cha ugenini. Tunamtaka mwalimu mechi mbili zilizokuwa zimebaki hapa kwa Mkapa tushinde, kwa sababu tukishinda mechi zile mbili tunakuwa na pointi 6 kwenye mechi mbili. 6 ukijumlisha na 4 tulizokuwepo nazo ni pointi 10. Kwa nature ya mpira wa Afrika kwenye group ukiwa na pointi 10 ni qualifying material. Kwa hiyo mwisho wa siku hivyo mahesabu yetu yakituendea vizuri dhidi ya Monastiri kwa Mkapa na dhidi ya Bamako mechi ya next week, tukipata pointi 3 itakuwa ni jambo la kheri, maana tutafikisha pointi 10. Mazembe mpinzani wetu wa karibu leo amepoteza. Kwa hiyo leo labda sisi hii draw ingeisha hivi, Mazembe angempiga Monastiri tungetikisika kidogo. Lakini kwa sababu mechi ya awali mimi tayari nishaona matokeo kwamba Mazembe kafa 2, nikasema leo itaiza Yanga ifungwe, ashinde au a draw, nafasi bado ipo. Kwa hiyo hii ni part tu ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo hivyo tunajipanga na mechi zinazokuja hizo tatu zilizokuwa zimebakia, mbili za nyumbani, moja ya away.
Lakini kwamba kupata matokeo ugenini ni ngumu sana.
Sio ngumu sana kama tungekuwa tuna kaliba ya timu ambazo zinaweza kucheza set pieces. Unajua set pieces sasa hizi ishakuwa ni tatizo la kinchi. Ukija Taifa Stars tunafungwa set pieces. Ukija timu yangu Yanga Afrika tunafungwa set pieces. Kwa hiyo I think tumtafute mtaalamu wa set pieces, tutaweza kidogo kuendana na kasi ya mashindano ya Afrika. Angalia magoli yote manne matano tumefungwa Yanga Afrika kwenye hili kombe la shirikisho. Dhidi ya TP Mazembe, Monastiri ugenini mawili na hili la leo. Ni set pieces karibu magoli matatu. Kwa hiyo asilimia 90 ya magoli tunaofungwa yanaonyesha ni set pieces. Kwa hiyo kama tutapata mtaalamu wa set pieces tutakuwa vizuri kuzuia mipira ya set pieces, naamini tutakuwa tunapata pointi hata ugenini siku zote. Kwa hiyo mwisho wa siku hivyo mpira wa miguu umeisha, kosa moja tumeadhibiwa, imeisha, tumegawana alama.
Mayele leo kawakumbusha kutetema baada ya kuona kama mmesahau vile. Unaenda kumwambia Mayele?
Namjua. Anakaa mechi 4 5 afungi, ila akija akifunga anafuatilia mfululizo anafunga. Kwa hiyo mimi kama striker wangu kidogo naanza kufurahi. Mayele kaingia kambani, amepata chance leo tu, makini ya kuongezeka. Kuna moja kipa kasaidia, imeenda imekula besela. Kwa hiyo Mayele is back. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo tunayemtaka, kwa sababu tunahitaji pointi 6 kwa udi na uvumba.
Sawa. Wapo watu ambao walikuwa hawaamini kama mnaweza mkapata sare, lakini pia walikuwa hawaamini kama mnaweza mkapata alama tatu. Walikuwa wanaamini kwamba nyie leo mtapoteza na kelele zingeanza mjini.
Waendelee kuamini, mimi sinaga jambo la kuwajibu watu ambao wanaamini tofauti na mimi ninavyoamini. Kwa hiyo mwisho wa siku waendelee kuamini hivyo, na sisi tunaamini kitu kivingine. Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Mechi zitaisha sita, tutaona kama tumequalify au hatujaqualify mzee.
Sasa hapo unaionaje?
Nafasi ipo mzee, tuna point 6 tukishinda mechi zetu za nyumbani. Tuna 4 saizi kibindoni. 4 jumlisha 6 ina maana ni pointi 10. Nishakwambia nature ya mpira wa Afrika, pointi 10 ni nyingi sana kufuzu. Ukitaka kuamini hilo fanya mahesabu. TP ashinde zote tatu zilizobaki, sisi tushinde mbili tu zilizobaki.
Tutakuwa kwenye nafasi gani? Au Monastiri kwamba unadhani atafungwa mechi zote zilizobaki, au Real Bamako atafungwa mechi zote zilizobaki. Kwa hiyo ina maana kuna upinzani utaotokea katikati. Kama mimi nitafanikiwa kuchukua za kwangu mbili nyumbani na kuwa already material qualify. Kwa hiyo mwisho wa siku nipate pointi 6, mimi niende qualify. Na hata nikimaliza nafasi ya pili ya kwanza, as long as nimequalify na jukumu mama langu ni kufuzu kwenye group stage. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo mzee.
Kwa sababu unajua mechi ya tatu dhidi ya TP Mazembe pale Kongo unaweza ukaipoteza.
Ya, lakini kwa nature na trend ya matokeo ya TP Mazembe, hata mechi ya pale Lubumbashi hainitii kidogo mashaka. Naamini naweza nikaenda nikapata pointi moja kama nilivyopata leo Mali. Kwa hiyo mwisho wa siku bado najiona ni na ufahari mkubwa kuelekea kufuzu kwenye group stage. TP Mazembe saizi hatishi, morali imepungua kwenye timu, kila kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga Afrika bado inabaki kuwa Yanga Afrika, watakuja nyumbani kwetu watakula chuma tatu. Mazembe amekula chuma tatu, Monastiri atakuja hapa atafungwa magoli ya kutosha, hela za mama zitaingia kapuni, tumedraw na pesa ya mama pia bado tumeisecure. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani timu yangu bado ina morali. Hatukuwa tuna umakini kwenye dakika za mwanzo za mchezo. Kuna mmoja Mayele kamtoka beki namba 3 wa Real Bamako, tumeshindwa kuconvert, imekuwa goal. Kuna ile run na dribbling ya Mayele tumeshindwa kupasia net. Kwa hiyo mwisho wa siku bado Yanga tutapata magoli tu huko mbele ya safari, lakini kikubwa tushinde kwanza mechi zile mbili za kwa Mkapa kabla ya kuiangalia mechi ya mwisho ya makundi. Unajua kwa sababu gani? Tukishinda mechi zile mbili tunakuwa tayari ni material qualify. Lakini tukishinda moja tukadraw moja, ina maana mechi ya mwisho ya TP Mazembe itatupa mwelekeo wa kundi. Kwa hiyo tusifike huko kwenye mechi ya mwisho dhidi ya TP Mazembe tena kwenye kiwanja cha ugenini. Tumalize mahesabu yote hapa kwa Mkapa, tukienda huko tunajua tunaenda vipi, tunaenda kukamilisha ratiba tukiwa tushafuzu, kuliko kwenda Kongo kwenda kutafuta pointi moja itakuwa ni kitu ambacho akitaleta ile morali kwenye timu yetu kama tunafuzu au hatufuzu. Kwa hiyo mwisho wa siku wananchi wasife moyo, ndo mpira unakuwa hivi. Wameshangilia dakika zote 80 mpaka 89 za mpira, dakika moja isiwafanye ikawanyong'onyeza. Mwisho wa siku tungekuwa tumeondoka kichwa chini kule hatujapata pointi, ingekuwa ni jambo la kushangaza. Lakini tumepata pointi moja Mali, ni jambo la kujisifia hilo brother. Timu za Mali sio za kubeza, timu za ukanda wa kaskazini sio za kubeza. Kwa hiyo mwisho wa siku bado mimi nazidi kuheshimu mpira.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako Young Africans?
Waache tu, ndo mpira ulivyo. Unajua wakianza tena kuvurugana wachezaji tu wataingia kwenye mashaka tena kwenye hii mechi inayokuja ya Real Bamako. Kwa hiyo tuamini katika wachezaji wetu, mwisho wa siku hivyo tutapata matokeo mzee.
Asante.